Yeyote ambaye utamwona amefanikiwa alafu si wa kiroho, mtafute baada ya muda, atapeperushwa na miungu mingine rohoni kwamba wewe mbona una upande? Nani amekuweka kuwa star katika mafanikio wakati una upande? Wewe ni nani? Ni Jehova akakufanikisha tunyamaze tukuache? Au uko kwetu ila hatuna taarifa? Anagundua kwao haupo, kwa Jehova haupo, upo katikati. Unasema mimi natumia common sense. Kija kubaraswa kofi moja na bibi mmoja ambaye hajaenda shule, unakuwa maskini. Kibibi kimoja kinakuroga, unafilisika. Kwa sababu mambo haya ya rohoni ni ya lazima ili kuweza kumaintain mafanikio. Kwa hiyo kila utakayemwona amefanikiwa ni wa kiroho. Ni wa kiroho upande wa Mungu au upande wa shetani sijui, ila lazima hawe wa, lakini upande wetu lazima uwe wa kiroho sana kwenye mambo ya ufalme ili uweze kufanikiwa au kuyatunza mafanikio uliyoyapata. Kuna uhusiano wa afya ya mtu na hali ya kiroho ya mtu. Mimi mwenyewe ni shahidi, niwaambie ukweli, niligundua siri za kutokuumwa 2009 na kwa kweli nimeishi kwenye afya, ila siwezi kukudanganya kwamba mafuriko hayakuja au sipatagi zile kashikashi. Unasikia kama tumbo, unahisi kama mbona kama vidonda vya tumbo hivi, yani unasikia zile dalili, na unajua tunajua zile dalili tunazifahamu. Unasikia labda kakiungulia ka hapa, sasa mbona kama dalili ya vidonda vya tumbo, lakini sasa mimi nani ataniwekea mkono? Mm. Unajiuliza kama hata ukisema udeke, nani atakufungua wewe? Sasa unajisikia kama hivi kuna namna ukila kitu kigumu, labda ukiwa umefunga ukafungulia na kitu kigumu hivi, unasikia hali fulani hivi ambayo uielewi, ni kama tumbo linakuanguliwa. Na sasa niliwahi kuwa na vidonda vya tumbo, Yesu aliniponya, lakini nahisi kama huwa vipo, kama havipo. Kila mmoja hiyo hali anaipitia, hadi mimi. Kwa najaribu kuambia kwamba hakuna, lakini nimekuja kujiridhisha kitu kimoja, ya kwamba mara zote hata ambako afya yangu imejaribiwa, ingawa sijawahi kukubali kushindwa na kumeza dawa au kupiga magoti au kukaa na ugonjwa, sijawahi. Lakini ile kwamba ninajisikia kuumwa, nimewahi. Saa nyingine unaamka kabisa unakuta hadi vile vipele vya homa kimetokea kabisa, kipele hapa kabisa, unajua hiki ni cha homa hiki, unafahamu kabisa hii ni homa, na unafahamu kabisa wale mbu huwa wanakuuma na unawaona. Kwa mfano mimi sio mtumiaji mzuri wa neti. Kwa hiyo unajua kabisa ukiunganisha A na B unapata C. Unajua kabisa hii na hii na itakuwa ni ile wale mbu ndo madhihirisho haya, lakini sasa nikikubali na kutii nitakula uharibifu wa nchi, sio mema ya nchi. Kwa hiyo unakuwa mbabe, lakini ukweli ni kwamba mara zote ambazo nimejisikia vibaya hata kwenye afya, nimekuja kupima ni nyakati ambazo pia hali yangu ya kiroho imefanyaje, imeshuka. Mimi unajua ni mchungaji mkweli. Nini mnafikiri mimi sina majaribu yangu? Ninayo. Yaani mimi ni kama wewe, shetani anachoweza kunifanyia mimi nikimpinga anakimbia, ila kwa muda. Kama ilivyokuwa kwa Yesu, akamwacha kwa muda, alafu baadaye akarudi kama Petro. Hiyo ni kawaida kila mtu, hata wewe usije ukasema yani mimi kwa hali nilionayo sitarajii kushindwa. Unajidanganya, mtu wa Mungu. Kazana. Ukizubaa utakuja kula mweleka dakika na sekunda ambayo hujawahi kufikiri. Ndio maana ni muhimu sana kutofika mahali ukahisi tayari umemaliza. Siku utakayomaliza ni siku ukiingia mbinguni. Yaani ukiona hivi umeingia, matarumbeta yamekaa kushoto na kulia, anaingia shujaa. Bwana Yesu anapiga makofi anasema karibu mwanangu. Yaani hiyo siku wewe ni kwamba umekwenda peke yako umetuacha huku sisi, au ni unyakuo? Hiyo siku ndo umemalizana na shetani. Ila kwa muda ambao uko humu, shetani hajanyimwa ruhusa ya kusumbua. Tulichoambiwa tu ni kwamba tusimpe nafasi, ila kwamba atakuja na ataitaka nafasi, hiyo ni kawaida. Efeso sura ya 4 mstari wa 27 inasema wala msimpe ibilisi nafasi.